Online TV.
Na nashukuru, alhamdulillahi rabbil alamin, assalatu wassalamu ala habibi Mustafa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, ba'd. Jina langu halisi naitwa Aboubakari Ahmed Abdulswamad, ni amiri Baraza Kuu Wilaya ya Kinondoni, kwa maana ya Sheikh wa wilaya. Mimi niwashukuru kwamba mmetoka mlikotoka, mmekuja hapa kwangu, ofisini kwangu kuniuliza maswali kama hayo, ingawa mimi sio msemaji. Mimi ni mtu mdogo sana kwa mujibu wa taaluma na masheikh wangu wakubwa, kuwakosoa siwezi, isipokuwa nitaongea kidogo kwa sababu hata mimi kuna kitu kinanikwaza. Mimi ninavyojua kila mmoja ana nafasi yake, masheikh wote, kila mtu amegaiwa katika nafasi zake, lakini bahati mbaya napata kitu ambacho kinafanya kinakuumiza, kwa sababu nidhamu inaondoka. Masheikh wanatukanwa, wanadhalilishwa na watu ambao si katika nafasi zao. Nimesikia kauli za masheikh ambao wamesigana kuhusiana na yani fatwa ile, sisi haituhusu, kwa sababu ni masheikh wamesigana na wao ndio watatoa kauli nzuri ya kufikia mwafaka. Lakini huku nyuma napata maneno na taarifa ambazo si nzuri, masheikh wanakashifiana, wanakashifiwa. Sasa nashangaa, hii ni timu maalumu hizi, kuna timu maalum ambazo zinataka kushambulia fulani, masheikh fulani. Kwa mfano, nimepata taarifa au kauli kwenye klipu ya masheikh ambao tulikuwa tunawaita wahadhi. Wahadhi umethubutu kumtukana Sheikh Chizenga, tena matusi mabaya kabisa, kuoneka kumtangaza kwamba kapokea rushwa na timu yake. Yaani sipati picha. Wajua siku zote nyumbani watoto wakipigana na wakiumizana, utapata hasara wewe mzazi, utapeleka hospitali. Sasa mufti anauachia watu wakalumbana namna hii, wakalumbana wakafikia matusi mabaya, na yeye anaguswa sasa. Kwa hiyo mimi sipendezewi na haya, kwa sababu kwa mfano huyu Sharifu Majini hana nafasi ya kumtukana Sheikh Chizenga, na hii ikafikia kumtema vibaya, maneno mabaya, maneno machafu, mpaka masheikh nao wamekuja juu. Masheikh yule wa Mwanza wamekuja juu mpaka kufikia kuambia kama usije huku Dar es Salaam Mwanza kwa misikiti yote ya nia BAKWATA. Na wao yeye na Mwaipopo wanamjibu kwamba huna msikiti hata mmoja Mwanza, na sitakuja kufanya muhadhara na ufanye lolote, wewe ni mshenzi, wewe ni hivi, kwa mkashifu maneno makubwa sana, mengi sana. Mimi kwa nafasi yangu siwezi kudauti hayo, lakini nashangaa kwa nini BAKWATA ina wasemaji ambao si katika BAKWATA, hawajulikani hata katika mashehe yao, katika nafasi ya kata. Kuna mashehe wa kata, kuna mashehe wa wilaya, kuna mashehe wa mkoa, lakini wanaingia watu ambao si katika hao, wanawasemea tena, wanakashifu kashfu mbaya sana. Tena mimi nimeipata moja ambayo si nzuri, anasema sisi BAKWATA tumeisaidia mahali pakubwa na ndio maana tuheshimu. Hivi kweli BAKWATA mtoto mdogo yule ameifanyia nini BAKWATA mpaka inamheshimu, anatokana mashehe wakubwa namna ile, halafu hakuna kinachotendeka? Hili mimi naliona kama mufti ana upole wake akiwashia namna hii ataingia katika dhima, sababu watamtukana, wanazidi kumtukana, watamtukana mufti ambaye wakimtukana mufti sitaumia. Hawana mamlaka ya kuweza kumtukana ulamaa wa BAKWATA, hawana mamlaka ya kuweza kumtukana kiongozi yote wa BAKWATA, lakini wafikia kutoa maneno matusi makubwa kabisa, kashfa kubwa, kwa sababu wameachiwa. Mufti anawaachia. Na kauli ya mufti akisema na kuanzia leo kimya, sitaki kumsikia mtu yoyote, hakuna atakayesema. Lakini mufti amekaa kimya, amewaachia, sijui ana hikma gani, labda anavuta subira kuangalia. Lakini mimi namuomba sana shekhe wangu kwa jina wangu Abubakar Zuberi asiwaachie hawa wakatamba vibaya namna hii, wanaodhalilisha Uislamu. Yaani sasa hivi tunajibiana, watu masheikh wanajibiana kupitia kwenye mitandao.
Ana swali, anauliza swali, anajibu kwenye mtandao. Yaani hii ni mbaya. Hatuna mani sisi sehemu za vikao. Hatuwezi kuitana tukazungumza. Ni mambo mabaya kabisa haya ambayo hayakubaliki sheria. Sisi ni watu ambao tuna ilmu. Ni watu ambao Allah katujalia tuna upeo mzuri sana. Tuna uwezo wa kukanyana, tuna uwezo wa kuonyana, tuna uwezo wa kuongozana. Lakini kwa nini mtu anafikia kutoka huko alikotoka anakuja kumtukana muulama mkubwa namna ile, tena kwa sababu ya kitu fulani tu labda kimemgusa, tena anafikia kumwambia kama kapokea rushwa? Hivi mwaka jana kama sikosei, mimi pia niliingia hapo, nilifanya vile vile. Nikaja kuambiwa kama mmepokea rushwa. Tena maneno kama hayo ni mtu namheshimu mimi, ni mwalimu wangu, lakini kanitajia jina baya sana tena kwenye mitandao. Sasa hii system hii ni mbaya, ni system ambayo haikubaliki sheria. Mtume Muhammad asema aktharu hatab ibn adam fi lisani, makosa mengi mwanadamu kutokana na ulimi. Sasa kama mtu anasema sana, anaongea tu, anaongea tu, makosa mengi yanatokea kwa ulimi wake. Kwa hiyo mimi na wanasihi mashehe wangu, viongozi wangu, maulama wangu, popote pale walipo, mtu akikosea kujibu katika mitandao kama hivi, kukashifu na ukajibu mapigo, huo mnajiweka hadharani. Na mitandao hii haiangaliwi na Waislamu tu, unaangalia watu walikuwa sio Waislamu, wanajua madhaifu ya kwetu sisi, wanajua tukoje, na mpaka wanafikia kusema nani, nimemsikia Mwaipopo akasema nani, kadhi hana mamlaka, hana mamlaka yote sababu haitambuliwi na serikali, kwa maana tunajiweka hadharani wenyewe. Kwa hiyo mambo kama haya yani ni mabaya sana, na siamini kama mufti anayaridhia haya. Kwa mtu anakaa anasema yote ya ndani, anabwatuka anasema yote ya ndani. Tuelewe nini hapa? Halafu kapata mamlaka gani kusema hayo? Kwa wastani kwamba mufti akiwaachia watamchamba vibaya sana na watamkashifu na itakuwa hana hadhi tena. Namuomba sana shekhe wangu, mufti wangu, wajina wangu, hata kama hatasema yeye, atafute mtu wa kumsemea awanyamazishe hawa, watamkashifu sana. Asalamu alaykum.
Okay. Shehe, tumekusikiliza vizuri sana katika hayo ambayo umeeleza, lakini msingi wa haya yote sitaki uingie ndani huko sana kwa sababu nafahamu sio msemaji wa BAKWATA, lakini katika hali tu ya kawaida kiubinadamu na nini, msingi wa haya yote ni kwa sababu Dr.
Naam.
Mwaka na mke wake ndoa imevunjwa, haijavunjika na nini. Kuna sehemu ambayo ustaarabu ungetakiwa utumike zaidi kwa kuzingatia pengine labda Dr. Mwaka ni maarufu, kwa kuzingatia pia historically nyuma ameshawahi kuingia kwenye mgogoro na Sheikh mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam.
Kiukweli hapo ndio nilikuwa sipataki kuingia kwa sababu ni sehemu nyeti. Lakini kiufupi ni kwamba shekhe wa mkoa ndiye kiongozi wa maulama wa mkoa. Ana nafasi ya kusema lolote isipokuwa kiubinadamu, kwa sababu alikuwa na bifu na Mwaka, Dr. Mwaka. Mimi kwa hisia zangu, kwa fikra zangu, nisingependa akaingia in deep moja kwa moja akaenda akatoa fatwa, ikatafuta mtu yoyote akaingia. Lakini kwa sababu nasaha zake, fikra zake, maoni yake, kafikiria aingie, ana sababu zake. Mimi siwezi kulauti jua hilo kwa sababu Uislamu una taratibu zake. Na mtu akienda kibaya katika makano kaoa kihalali, kwa mke halali, lakini kama kuna vitu vinakwenda ndivyo sivyo kwenye ndoa yao, ndoa inabatilishwa. Na Sheikh wa mkoa ana mamlaka hayo, kwa sababu yeye ndiyo kiongozi wa maulama. Unaelewa? Sasa kilichokwenda vibaya hapa ni kule kusigana baada ya yeye kutoa kauli au kutoa tamko ambalo limetoka na maulama zake, yeye ndio msemaji. Lakini kuna shekhe wa taifa, ulama wa taifa, nao wakasigana. Sasa hapa sijui kilikuwaje, kwa sababu wao pia ilikuwa waitane. Au bwana Shekhe Alhadi, hapo umetumia mbinu gani? Umetumia elimu gani? Umesoma elimu gani? Umesoma katika Qur'ani eneo gani?
Au katika umesoma mahala gani mpaka ukatoa maamuzi hayo pamoja na maulama wao. Atasema kwa sababu wale sio mabumbu wanaelewa, wangesema tumenukuu kitabu kadhaa mahala kadhaa tukatoa hukumu hii, lakini kwenye kikao, sio kwenye nani, kwenye vyombo vya habari. Hata nani shekhe wangu Alhadi na yeye karipuka kuizungumzia, yani kutoa fatwa kwenye vyombo vya habari, kwenye nani, kwenye vyombo vya habari, kama vile ilikuwa itoke barua rasmi imfuate Dr. Mwaka, bwana, kwa mujibu wa taratibu ni hii na hii na hii na hii, kwa mujibu wa sheria aambiwe.
Kuna wanaosema kafanya hivyo kwa sababu mke wa Dr. Mwaka alishalalamika tayari kwenye vyombo vya habari kwamba anacheleweshewa mambo pale BAKWATA kutoka katika maamuzi.
Hiyo mimi siwezi kusema. Sababu gani? Mwanadamu hawezi kuwa mkamilifu. Dr. Mwaka mwenyewe kasema, mimi nimekuja mara ya kwanza nilipoitwa nikawa na dharura, mara ya pili akawa mufti nani kazi na dharura, mara ya tatu mlalamikaji na dharura, kwa ni binadamu ule, au sio? Mara ya nne yeye mwenyewe akapata safari akatoa barua rasmi kwamba nimesafiri nirudi Tanzania. Alipokuja mara ya pili, mara ya nne hiyo, hii mara ya tano alipokuja ndio kutana na hiyo hukumu. Sasa mwanamke kulalamika kwamba mimi nimelalamika kwamba nimezungushwa, haiko katika mamlaka yetu na si nafasi ya kuzungumza, kwa sababu yule hatujui kukoje pale. Anakwenda pale ofisini, kuna mtu mwingine anashughulikiwa, watamfukuza yule wamshughulikie, ataambiwa wewe rudi kwanza.
Lakini kwa zaidi ya miezi mitatu shehe.
Ndio sababu masuala ya ndoa hayafiki kila siku siku. Kuna hapo ofisini kwangu mimi masuala ya ndoa yanafanyika siku ya Jumapili tu. Kwa hiyo siwezi kufanya wiki nzima masuala ya ndoa, hapana. Kuna mambo mengine hapa, kwa mfano hapo kuna watu wanasubiria huduma hapa, si masuala ya ndoa, ni masuala mengine. Kwa hiyo ni kwamba siku ya mahudania ya hukumu za masuala ya ndoa, mashauri ya ndoa, kuna siku maalumu. Kwa miezi mitatu inawezekana, kwa mfano mara tano hizo kulikuwa na dharura hapa na pale, umeelewa? Kwa hiyo usiseme hilo, kwa sababu inawezekana pale kuna dharura hapa na pale, hauwezi kuingia nje moja kwa moja kwake yeye, na kama kaenda akakuta watu wengine wanashughulikiwa, hawezi kufukuzwa wale, hata kama ana nafasi gani, lazima washughulikiwe wengine wale, alafu naye ataitwa. Sasa kama imetokezea ya kutokezea, ilikuwa yeye afanye subira na pia apite mpito uliokubalika. Lakini sasa hiyo tumisi aseme hivi. Lakini sasa mwisho wa yote, Sheikh Alhadi hakuwepo. Alipokuja akayakuta yale, bahati mbaya ni kwamba kaingia group. Sasa na yeye ana hikma zake, siwezi kumkosoa. Na yeye ana hikma zake, ni mwanachuoni yule mkubwa, na ni Sheikh wangu, siwezi kumkosoa. Lakini haya mimi nayaona kwamba baada ya kutokezea yale kusigana Sheikh wa mkoa na Sheikh katibu wa maulama wa taifa kusigana, wakatokezea wengine huku wasapoti makundi kwa makundi. Haya mimi ndio naona ni mabaya, kutokea makundi kusapoti huku upande huu na wengine kusapoti upande huu.
Okay.
Haya mabaya, makundi haya ni mabaya kwa sababu wanatoka matoa mabaya na wanawapa kichwa wale ambao kwa, yani kwa mfano Sheikh wa mkoa wa Mwanza anamwambia Mwaipopo, wewe umesilimu hivi karibuni, lakini mbona unataka kuleta vurugu na kuomba usije Mwanza? Hayo majibu yanatoka kwa nani, kupitia kwa Mwaipopo na nani na yule Sheikh wa nani Sharifu Majini ni mabaya sana, matusi, kashfa, unaweza mgogoro.
Tengeneza mgogoro.
Kwa hiyo hili litakuja kwa baba. Baba unawachia watoto wako wanagombana, mwisho watu utapata hasara wewe, utapeleka hospitali ushauri sana. Kwa namuomba sana Sheikh Mufti wangu, hawa watu ambao hawana nafasi ya kuongea wasidongelee BAKWATA.
Ili na mawili ya mwisho ni kuache shehe.
Nana
Ni sahihi kwa muumini wa dini ya Kiislamu kulumbana na kiongozi wake, shehe wake?
si sahihi kabisa.
Kwa hiyo unataka kutuambia Dr. Mwaka alikosea kujibizana na shehe wake wa mkoa?
Inawezekana kosea, kwa sababu Dr. Mwaka na Sheikh wa mkoa kutoka zamani wana bifu zao fulani fulani. Kwa hiyo alipoiona hii imehukumiwa na nani na Sheikh wa mkoa, akaona huyu si ana bifu na mimi, akadautia ya nyuma, akavuta ya nyuma, anakuja nayo ili anaona hapa sababu ingesema mwingine naona ingetulia, lakini alipomuona akasema Sheikh wa mkoa na yeye kuna bifu lake ya nini ambayo imemkaa, ataona, anaona kibinadamu, anaona huyu kanifanyia kusudi huyu, sababu nina bifu naye.
Lakini si sahihi kabisa kubishana naye, hana mamlaka hayo.
Kwa taratibu za Kiislamu mtu wa namna hii huwa anaadhibiwa vipi au nini kinachofuata?
Yupo yupo,
Yaani muumini wa dini ya Kiislamu ambaye anabishana na kiongozi wake kama hivi alivyofanya Dr. Mwaka.
sijakuelewa, sijaelewa swali lako.
Yaani kuna namna yoyote ambayo muumini wa Kiislamu anaweza akaadhibiwa kwa kosa la kubishana na shehe wake? Yaani kwa mfano wewe hapa ni muumini, si ndio? Aje abishane na wewe kama ilivyotokea, kuna adhabu gani ambayo huwa anaweza akachukuliwa au inakuwaje?
Adhabu kwanza hapo, sisi Waislamu tuna sisi moja kwamba mtu akibishana na shekhe kwa jambo ambalo anaona anaonekana kama hili anakosea, ni kutengwa tu, sababu hatuna mamlaka ya kumpeleka jela, ya kumfunga, sijui kufanyaje, hatuna mambo, isipokuwa tu pale kwenye taasisi lazima anawekewa anteni kwamba huyu bwana asiguse kitu fulani.
Mm. Mm.
Kwa mfano, tutakupa mfano huyu shekhe wa mkoa wa Mwanza alipotoa kauli ile kwamba kuambia Mwaipupu na Mshari Majini kwamba msije katika misikiti ya BAKWATA Mwanza, ana haki ya kusema vile kwamba kuna vitu vimemkera.
Mm. Mm.
Kwa nini unawatukana mashehe wetu, unakashifu mashehe wetu?
Mm. Mm.
Wewe kama nani? Mimi sitaki uje huku. Unaelewa? Katumia nafasi yake kwamba mimi ni mshekhe wa mkoa na kuzuia usije huku. Ana haki hiyo, sababu yeye ni shekhe wa mkoa. Pale mkoani kote atakaye kumpokea mwingine pale atakuwa amemkosea shekhe wake.
Mm.
Umeelewa? Kwa hiyo ni kwamba wala usijifague, yule ni shekhe wa mkoa anajulikana. Na hata serikalini wanamtambua kwamba ni shekhe wa mkoa, kwamba wewe umetukia unafanya ghasia, unahatarisha amani. Kwa hiyo hapa Sheikh Mwaka kuzuia, wala msione kama labda kakosea, yuko sahihi yule.
Okay.
Kwa hiyo sisi hatuna mamlaka ya kusema labda tumweke ndani, tumweke mahakamani, hapana. Ni hilo tu, kumtenga katika jamii.
Kwa kosa alilofanya Dr. Mwaka anastahili kutengwa?
Dr. Mwaka karopoka tu.
Mm.
Dr. Mwaka ameripua sababu ya ile bifu yake, hastahili kutengwa.
Okay.
Dr. Mwaka alipuka sababu ya ile bifu yake na ni shekhe wa mkoa.
Mm.
Lakini maneno yake ni kujitetea tu kwamba yeye mke anamtaka na mke hamtaki tena, mke mimi sasa mimi na wewe basi.
Okay. Mm.
Ilikuwa fuate taratibu tu. Sasa Dr. Mwaka bado anamtaka yule mke wake na mke hamtaki tena Dr. Mwaka. Sasa sijui hapo kuna nini.
Hivi naongeza swali hapa. Kwa Kiislamu utaratibu wa kugawana mali upo kati ya, yani kwa mfano tukikita kwa mfano kesi ya Mwaka ilivyo, hatuombei waachane wasiachane kwa sababu tuko katika sintofahamu, lakini inapofikia kwamba ni okay, muachane sasa, utaratibu wa kugawana mali ukoje?
Kwa mfano Upo. Huo mambo ya kisheria, kwa sababu mali bwana za dini, za dini, za dini, za dini ni sheria.
Mnafuata sheria zipi, za dini au za serikali? Okay. Zinaelezaje dakta, kidogo tufafanulie.
Haya mambo makubwa sana, siwezi kufafanua hapa, isipokuwa dini inaelekeza kwamba kuna vitu kama vitatu.
Mm. Mm.
Kama kuna share, kama mmechuma kitu share, mnagana kama share.
Mm. Mm.
Au kama kuna mtu umeolewa pale, umekuta mali za mume, kuna mali unapewa kama mujibu sheria inasema kuna kitu unapewa pale, sio kugawa pale, kuna fungu tu unapewa.
Mm. Mm. Mm.
Na kama umeachwa tu hakuna mgogoro wote, pia kuna fungu lake ambalo linaitwa kiinua mgongo, mume atakiwa akupe.
Mm. Okay.
Kama ana mali lazima kuna fungu atakiwa akupe. Kwa hiyo ni mgano mzuri wa sheria hiyo, siwezi kuzungumza hapo kwenye.
Na ziko kiasilimia au ni inategemea na mnazungumza nini, mnakubalianaje?
Vipo kwa asilimia, kwa sababu mgao hauendi kiholela, lazima kuna asilimia fulani.
Okay. Mm. Sawa. Mwisho ili kabisa ni kuache uendelee na kuhudumia watu wengine.
Na
Nini kifanyike hapa tutoke hapa tulipo sasa hivi katika huu ili tunalolizungumza na sintofahamu hiyo na nini?
kuhusu okay, hii mimi na mawazo yangu mimi kama Aboubakari Ahmed Abdulswamad na nafasi yangu ya amiri wa wilaya, cha kufanyika ni kupata miongozo kutoka kwa mufti wetu.
Mm. Mm. Mm.
Mufti ana kauli kubwa sana, anaweza kunyamazisha wote au sote ambao tunaropoka, na akithubutu kusema bwana, kuanzia leo sitaki mtu kusema lolote kwa sababu ya mambo kama haya, sitaki kumsikia, na atakayesema achukuliwe hatua.
Mm.
Serikali inafuata. Sasa bwana Sharifu Madini, umefika pakubwa, kuanzia leo sitaki kusema lolote kuhusu kadhia hii. Asimama. Na mimi ningeipenda sana hilo mufti akasema. Sababu gani?
Mm.
Wale wengine hawajui kuongea Allah kawapa nafasi ya kuwa na ulimi mzuri kwa nini kutambua maneno yao, lakini maneno yao yana mwiba mkali sana katikati, yanaharibu, yanavunja amani.
Mm.
Maneno ambayo nimenayo kwenye clip hapa ya nani ya Dr. nani huyu Sheikh Majini na Mwaipopo ni mabaya sana, si mazuri, ni waongeaji sana, lakini maneno yao wafikia mpaka anafikia kumnadi shekhe wa mkoa kwamba anaiba hivi na hivi, yani kwamba anadauti vitu vingine ambavyo anaviingiza pale, huwa inakuwa ni kama uhasama fulani. Kwa hiyo mimi ningependa sana haya siendelee, kwa sababu tunakashifika sisi ambao ni mashekhe.
Sawa sawa.
Mashekhe wetu wakubwa ambao wana uwezo kuongea waliangalia hilo na walifanyie kazi ili midomo isiwe mingi katika vyombo vya habari.
Sawa Sheikh, mimi ni kushukuru sana. Mtazamaji, tumekuwa na Sheikh Aboubakari Ahmed, huyu ni shehe wa wilaya ya Kinondoni. Tumezungumza naye mawili matatu hivi kuhusiana na hii sintofahamu ambayo inaendelea kati ya Dr. Mwaka, mke wake, na Sheikh mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam. Hakika umesikia mengi sana ambayo pengine tulikuwa hatuyafahamu. Mimi nikushukuru sana na nikutakie wakati mwema. Hakikisha kwamba una subscribe Gilly Bonny TV, kulike na kisha kucomment. Mimi naitwa Gilbert Boniface. Shehe, asante sana.
Asante, nashukuru. Karibuni.
Asante sana.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.